Al Kheri Online TV.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala khatamil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin. Allahumma ighfir warham, Allahumma karrim wa 'azzim ala hadha an-nabiy al-amin alladhi adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Ya Rabbana, kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik, radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam rasulan nabiyya. Amanna bish-shari'a wa tasaddaqna bish-shari'a wa khalafna kulla dinin khalafa din al-islam. Amma ba'd, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tutumie fursa hii katika kutangaza neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizotupatia sisi wanadamu. Na neema hizo, ya kwanza kabisa ni neema ya Uislamu. Alhamdulillahi alladhi an'amana bi ni'mati alislam. Tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuneemesha kwa kutupa neema kubwa kabisa ya kuwa sisi ni Waislamu. Lakini neema ya pili, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ba'atha fil ummiyina rasula, amemtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuwa ni mtume kwa watu ambao hawakutegemewa ndani yao watatoka mtume, katika familia ambayo haikutegemewa familia ile ingetoa mtume. Lakini Mwenyezi Mungu kwa baraka zake na neema zake akampa mamlaka ya kutawala na kuongoza na kuelimisha na kuweza kuifundisha dunia nzima, majini na watu, bila mipaka ya kijiografia, bila mipaka ya kijinsia, bila mipaka ya kiuchumi au mipaka ya kikabila. Mtume Muhammad kote anaenda. Leo tutapata faraja kidogo kuona tu katika dunia ambayo ina Uislamu ndani yake, na Uislamu miongoni mwa mambo ambayo umejipamba ni kwamba ni dini ya usamehevu. Dini ya usamehevu, kwa kuwa mambo yake mengi sana hayakuwekwa juu ya uwezo wa mwanadamu. Mambo yake yote, iwe ibada, iwe maisha, iwe biashara, chochote kilichowekwa na Mwenyezi Mungu katika mwanadamu kiliwekwa katika ndani ya uwezo wa mwanadamu. Lakini hata hicho kilichowekwa ndani ya uwezo wa mwanadamu, wanadamu wenyewe kwa wenyewe wanatofautiana. Yuko mwenye uwezo wa kufanya zaidi, yuko mwenye uwezo wa kufanya kidogo, au yuko mwenye mtihani, yuko aliyekuwa sawa sawa.
Pia akaambiwa yule ambaye atakuwa anaweza kwa kiasi hicho afanye kwa kiasi chake, na huyu mwingine anaweza afanye kwa kiasi chake. Na ibada ni moja, ibada hiyo hiyo. Tukitoa mfano mdogo tu, usamehevu katika Uislamu tunamaanisha kule kufanya maisha ya Kiislamu kuwa mepesi, kuyafanya maisha ya mwanadamu kuwa mepesi, kuchukulia vitu simple, kutokufanya uzito. Ndio maana ya mada itakuwa hivyo. Vitu vingi vinamshinda mwanadamu kwa sababu anavifanya vizito, anavikuza, anaviweka juu ya uwezo wake. Usamehevu ambao nitauzungumza hapa utajigawa katika sehemu kadhaa. Tuanze usamehevu katika ibada. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu ametukalifisha tuabudu Mwenyezi Mungu kwa njia mbalimbali, ikiwemo kuswali, kufunga, kutoa zaka, kwenda hija na vitu vingine. Lakini akapanga, ukitaka kuswali uswali hivi, hii ndio sheria. Lakini Mwenyezi Mungu kwa usamehevu wake akaona hapana, wako ambao kwa mujibu nilivyopanga wanaweza wasifanye au wasiweze. Akaanza kupunguza mamlaka yake katika kuweka sawa sawa. Yule anayeweza hivi atafanya hivi, atapata thawabu, na huenda ikawa sawa sawa na akamzidi hata yule aliyofanya vile kwa sababu ya uwezo wake. Kwa mfano, mwenye kuswali anatakiwa aswali amesimama, afunge swala amesimama. Hiyo ndio asili ya sala. Sasa panaanza kuonekana usamehevu wa Uislamu. Yuko ambaye hawezi kusimama na ni wajibu kuswali kwake, anaambiwa wewe unaanza kuenjoy ule usamehevu wa Uislamu, kwamba sasa unaanza kupata msamaha maalum, kwamba wewe unasamehewa kusimama kwa sababu huwezi, unaswali umekaa. Yuko mtu pia hawezi kukaa, ameugua diski, ugonjwa wa mgongo na vitu vingine, yeye anaambiwa na wewe utaenjoy na msamaha, utasamehewa kukaa, utalala. Yuko ambaye atalala, atakuwa na tabu, atakuweza kugeuka, ataambiwa utapepesa hata macho yako. Lengo lake utaswali kwa kadri unavyoweza, kwa Mungu amekupa msamaha. Sasa alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, yote hii dhikrillah, lakini kuna qiyaman, kuna qu'udan, kuna ala junubihim. Yote hii ni kuona Uislamu sio dini isiyo, yani that is not unflexible religion, yani inaweza kuangalia mazingira. Tukiangalia zaka, Mwenyezi Mungu anasema liyunfik dhu saati min saati. Zaka ina mambo yake. Anaambia wewe una zaka utatoa sadaka, lakini utatoa lazima, lakini kwa kiwango chako hakijafikia zaka, ndio tu usitoe kabisa. Hapana, utatoa sadaka, unashushwa kutoka hapa, lakini lazima utoe. Toa hiki, una uwezo huu, toa huu. Yote hiyo ni usamehevu. Ingekuwa dini haina usamehevu, ingekuwa lazima ufanye kile vile, huwezi, hujaabudu bado. Sasa lengo la ibada, kila mtu afikie lengo la kuabudu kwa utimilifu wake. Lakini kwa aliyekaa ameswali ametimia, aliyesimama ameswali. Kwa sababu gani? Huyu amesamehewa kutokana na uwezo wake kusimama hana. Ambaye atatoa zaka anapata thawabu za zaka, ambaye hana atatoa thawabu za sadaka, lazima atoe. Twende kwenye hija. Hija ibada ya pesa, inataka pesa, inataka uwe na mali. Waislamu wanataka kwenda hija, akasema hapana, wewe huna uwezo, unasamehewa kwanza, kwa sababu usipate mzigo, mimi sijahiji, itakuwa singi peponi. Hukupata uwezo mpaka umekufa. Ibada ya hija kwako wewe ni faradhi imekuwa, lakini imetoshelezwa na wengine, kwa sababu panafika mahala unatakiwa uwe na kitu, huna kitu. Wewe unaambiwa unasamehewa kwa muda huu ambao huna. Liman istataa ilaihi sabila, wewe la tastatia, huwezi. Liman sharti, anayeweza. Wewe huwezi, tayari unasamehewa kwamba wewe muda huu ambao huwezi, kwa muda huu tu ambao huwezi, utasamehewa kwa kipindi hichi. Ukishawezeshwa tayari msamaha unakufa. Hii ndio dini.
Unaambiwa sasa, wana wewe ulisamehewa kwa kipindi kile ambacho huna. Sasa umepata, ushakuwa na biashara zako, ushakuwa na kazi yako, pesa yako unayo. Sasa anza kutekeleza ibada ambayo ulipata msamaha kwa sababu kuwa nacho. Tuingie kwenye saumu. Mfano saumu, unafunga kwamba unaweza kufunga, afya yako nzuri na kila kitu. Ikitokea unaumwa, unaambiwa wewe unaumwa usifunge, utafunga ukipona. Ramadhani yote unaumwa, kwako Ramadhani utaacha ipite yote. Siku umepona unaanza kufunga mara nyingine. Wewe unaumwa kabisa, utapona, wewe utegemee kupona. Unaambiwa utatoa sadaka, kibaba cha chakula kumpa maskini, ndio funga yako. Yote hii option hizi kuleta urahisi. Option zote hizi, funga, jizuie kula vitu vingine. Mimi naumwa, daktari ameniambia na pressure na nini, utumbo wangu umefanya nini, unaambia basi hamna shida. Wewe utafanya tendo lingine, sababu za kufunga unapata, toa sadaka, fanya nini. Au ugonjwa wangu wa muda tu mdogo, nitapona baadaye. Ukipona unalipa Ramadhani iliyopita. Lakini vile vile wewe unasafiri, swala unaambiwa ukiwa unasali raka 4 unaweza ukasali raka 2. Kwa sababu gani? Umesamehewa kusali raka zote kwa sababu ya safari yako. Yote hii ni usamehevu wa dini ya Kiislamu katika ibada. Twende namba 2, usamehevu katika maisha ya watu wengine, unavyoishi na watu. Upo usamehevu mkubwa. Wewe unaishi vipi na watu? Usiishi kwa kuwakandamiza watu, Uislamu hutaki. Wala usiishi kwa kudhulumiwa pia, Uislamu hutaki. Kwa nini? Lazima uishi kwa kuangalia maslahi yako zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na msaidizi wake wa kazi, jina lake Anas. Lakini Anas anahadithia, hakuwahi mtume kunifokea na kuniambia kwa nini hujafanya hivi, kwa nini umechelewa kufanya hivi, yaani kwa nini umefanya au kwa nini hujafanya. Alikuwa akinielekeza taratibu. Leo wangapi wana mahouse girl au mahouse boy, akija anamtukana matusi yote duniani anamaliza, atamfokea kwamba wewe una wewe hivi na hivi, wewe ni kama mtu ambaye ni mnyama ndani ya nyumba. Usamehevu manake umuone huyu ni mwanadamu kama wewe, hata kama ni mfanyakazi, lakini ana heshima sawa sawa na wewe katika ubinadamu. Wanadamu katika maisha ya kimungu wako sawa sawa, roho ya mwanadamu iko sawa sawa. Usamehevu huu wa kuishi na mtu kwa wema umepewa pia jirani. Jirani yako au Muislamu asiye Muislamu, au anakupenda au hakupendi, mnaelewana hamuelewani, wewe unaambiwa lazima uishi naye kwa wema, sio hiari. Huu ni usamehevu. Unaambiwa wewe lazima jirani uishi naye kwa wema. Mambo ya mnaelewana hamuelewani, mnapendana mpendani, mnasaidiana msaidiani, kitu kingine. Uislamu umemsamehe jirani, ukampa haki kwako, ukachukua haki yako ukampa jirani yako. Hakukupa hiari wewe uchague, je, nimpe jirani huyu wa kulia, huyu wa kushoto ni mnyime, kwa sababu utelewani utaelewana, huyu tunapendana tupendane. Kwa nini? Ungekuachia uhuru wewe, ungechagua jirani wa kumjali na jirani wa kumpelekeza. Uislamu ukamsamehe jirani, ukamwambia wewe jirani utaenjoy kwa maisha ya Muislamu, kwa sababu Muislamu kapangiwa mambo yake, awe msamehevu. Jirani yako ni kama ndugu yako, unalazimika uishi naye kwa wema. Huu ni usamehevu. Yani jirani kapewa haki automatically, yani haiombi kwako. Yani kukutendea wema sio yeye hata asipotenda wema, wewe lazima utende wema. Unaona tofauti? Ndio Uislamu. Yani unachukuliwa haki yako wewe ya maisha yako, ya kipato chako, ya uangalizi wako, ya upendo wako, anapewa jirani na Uislamu, unachukua kwako unampa jirani. Sasa wewe fanya vingine, unapata dhambi. Lengo la Uislamu ni anwani. Maisha yako yakiwa mazuri na jirani yako, utawakilisha anwani nzuri ya dini ya Kiislamu, na itatokea kwamba mtu ataona dini ya Kiislamu ni dini njema, dini ya usamehevu, dini ya maisha yani manake ya kutendeana vizuri na watu, almuamala tayyiba alhasana. Sasa wewe ukiishi katika Kiislamu katika maisha yako utakuwa msamehevu. Katika hilo pia tunaona muamala au maisha ya Muislamu na anayemdai. Yani unamdai mtu, wewe unamdai mtu ana haki yake, ana haki yako wewe, alichukua labda kitu umemuuzia au umemkopesha, Uislamu nakwambia hata kumdai kwako lazima kuwe Kiislamu. Usimdai kifedhuli, huenda hana, huenda hajapata. Hata kama alikuahidi atakupa mwezi mmoja, ikafika mwezi mmoja hajapata, ni kadri ya Mwenyezi Mungu. Unalazimishwa wewe uwe na haki ya kuishi naye kwa wema unayemdai. Mwenyezi Mungu anasema wa in kana dhu usratin fanadhratun ila maisara. Ikiwa unamdai mtu akawa amepata shida, hana uwezo wa kulipa kwa wakati, unaambiwa lazima wewe usubiri mpaka apate, usubiri mpaka abarikiwe riziki. Unaambiwa wewe unayemdai, yani Mwenyezi Mungu anakuambia wewe unayedai, wa in kana dhu usratin fanadhratun ila maisara. Hii nadhratun ila maisara maana yake ni masdar inadalla ala fa'il wal fi'l, kwamba wewe subiri wewe mpaka awe apate. Fanadhra maana yake fantadhir anta ila maisarati, atapopata, ataporahisishiwa mambo yake atakulipa. Sasa huyu ndio Mwenyezi Mungu anachukua haki kwako ili uweze kuishi kwa usamehevu. Haki zingine zimeshachukuliwa automatically, sio hiari yako kuzitoa. Lakini vile vile kuna usamehevu katika kuuza. Kuuza, yani wewe unauza biashara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukuacha wewe ufanye tu unavyotaka wewe upate faida kubwa tu. Umepangiwa mpaka, lazima uuze kwa halali na uuze kwa kauli njema na uuze vitu vizima, manake usiuze vibovu, na kwa bei stahili. Usizidishe bei, usipunguze kibaba, lakini kauli yako katika kuuza pia iwe nzuri. Ikashuka sura maalum ya kuelezea wauzaji wanaouza biashara, wailu lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim. Wale ambao kazi yao kuuza na kupima vibaba, wanaambia wawe wasamehevu katika kuuza, wawe wasamehevu katika kununua. Unapouza ukapunguza kibaba ili umuuzie mtu bei kubwa mali ndogo, unapunguza kibaba. Unaponunua unaongeza kibaba ili umlipe pesa akakupa kitu vingi, vitu vingi zaidi vimejaa zaidi, afu unampa pesa kawaida. Wewe ukiuza unapunguza. Mwenyezi Mungu anasema kuwa msamehevu wewe muuzaji, kuwa msamehevu. Hebu msamaha mnunuaji kashapewa na Mwenyezi Mungu. Mungu amempa msamaha mnunuaji, mteja anunue kitu sahihi kwa bei sahihi bila kudhulumiwa na kupunguziwa kipimo. Wewe muuzaji ukiuza uuze ukiwa msamehevu, na wewe mnunuaji ukinunua ununue ukiwa msamehevu. Sio kwenye kununua unazidisha kipimo ili upate zaidi, kwenye kuuza unapunguza kipimo ili upate zaidi pia, maana uuze kidogo upate pesa nyingi. Yote haya ndugu zangu Waislamu ni usamehevu katika Uislamu. Uislamu umefanya dini iwe nyepesi katika maisha yote generally, lazima kuwe na usamehevu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama ja'ala alaikum fid din min haraj, hajaweka dini kuwa nzito. Yoyote anayefanya dini kuwa nzito inamshinda wa kwanza yeye mwenyewe. Inna dina yusrun walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba, hakika ya dini ni nyepesi. Nimesema wepesi mfano mikubwa tu hapa. Atakayefanya uzito sasa itamshinda mwenyewe. Kwa mfano Mwenyezi Mungu asema ukiwa unaumwa na mwezi Ramadhani umefika, wewe ugonjwa wako unaambia ufungue, wewe funga sasa na ugonjwa wako, utadhurika mwenyewe, itakushinda dini. Ukiwa unasafiri safari ya shida, safari ya ndefu, una tabu unapata kwenye safari, unaambia fupisha swala, fungua, wewe ufunge swala zote ndefu, shida unapata, unapata mwenye shida. Dini imerahisishwa. Ukisema ukomae kuifanya nzito unashindwa, utaona dini ni mzigo. Lakini ndugu zangu Waislamu, katika usamehevu huu pia tunaona hata maisha yetu sisi Katika kulingania kuwaita watu kwa Waislamu, tumeambiwa pia tuwe wasamehevu kwa kuwaachia uhuru wao, wachague wawe Waislamu au sio Waislamu, usiwalazimishe. Huu ni uhuru pia. Yaani kumfanya mtu awe Muislamu ni uhuru wake pia yeye kusilimu au kutokusilimu. Hujaambiwa mlazimishe. La ikraha fi din, hakuna kulazimishana kuwa Muislamu, hakuna kumlazimisha mtu kuingia katika dini yetu. Umfikishie ujumbe vizuri, umpe faida za kuwa Muislamu, umpe neema hii, kwa nini naye anatakiwa awe Muislamu, alafu unamwachia mwenyewe sasa achague. Kwa nini? Mungu amempa usamehevu wa kuchagua. Sasa wewe usilazimishe kumlazimisha yeye wakati Mungu amesema mpe nafasi achague. Akichagua anasilimu mwenyewe. Ikitokea hajasilimu pia sio kazi yako wewe. Wama alaina illa albalaghul mubin. Hii ndio choice yetu. Wewe kazi yako umepewa usamehevu, na wewe pia toa dawa, toa malinganio, alafu mwachie Mwenyezi Mungu afanye kazi yake ya kumuongoza mtu, na mwachie mtu mwenyewe baadaye afanye choice ya kwamba naingia Uislamu baada ya kuelewa. Huu ni usamehevu, hakuna ngumi. Hawa ambao wanasema dini hii ni ya vurugu, dini hii ni ya ngumi, dini hii ni ya vita, wanatoa wapi wakati dini yetu hata kwenye vita ina usamehevu? Dini ya Kiislamu kwenye vita mnapigana na adui yako, inasema wa injanahu lisilmi fajnah la watawakkal ala Allah. Hata ikitokea unapigana pungua vita vita vita, ikatokea akasema basi, pale pale unaambiwa lazima uache vita. Kwa nini? Ni haki ya msamaha katika Uislamu. Msamaha, dini sio ya vita. Dini hii sio ya vita. Unaambiwa ikitokea hata kuna adui mnapigana, ikitokea akasema amani amani amani, hapo hapo vita imekwisha. Useme hapana, ushaua watu wangu 1000, umebakia wewe nikuue mimi sasa, unasema amani. Unaambiwa hata kama kaua watu milioni 1 kwako, wewe ushamtia mbaroni sasa, unaambiwa amesema amani amani. Usamehevu, dini ya usamehevu. Unaambiwa samehe, hapo hapo mambo yote yaendelee. Lakini vile vile dini yetu hii ndio hata mateka walikamata mateka mara kadhaa. Mtume amekamata mateka katika vita, mateka ambao kisheria wengine wameshaua watu katika jeshi la Kiislamu, kuna wengine wamechukua mali, lakini baada ya kutiwa mbaroni Mtume anawauliza hivi, ma dhannukum, mnadhania nini nyie? Anni fa'ilun bikum, mnadhani nitakufanya nini mimi? Watu mlipigana nao, miongoni mwao walikuwa walenga shabaha, miongoni mwao walikuwa wakatili, wameua watu katika jeshi lenu, mnakamatana nao. Mtume anawaambia mnadhani mimi nitakufanya nini nyie? Wao dhana yao wakijua mtume atawaua, atawachinja, atawapiga na wao. Mtume akasema idhhabu antum tulaqa, nendeni mko huru. Msamaha, hata adui yako yakiisha naisha, vita imeisha, wewe ushakamata, wewe ushakuwa mateka tayari. Nakwambia nenda sasa, chagua ubaki wetu au nenda kwao. Akasema amina silimu. Kwa usamehevu huu, sisi tulikuwa tunapigana, tumeua watu wako, leo natusamehe. Sisi tusingekusamehe, lakini wewe umesamehe. Watu wanasilimu. Lakini ndugu zangu, katika hii hata pale ambapo kuna lugha imetukanwa, wewe umetukanwa au dini yetu imetukanwa au Mungu wetu katukanwa, bado Waislamu tunaambiwa tusitukane Mungu mwingine asiyekuwa Mungu. Ikitokea mtu asiyekuwa Muislamu kakutukana, ikitokea mtu asiyekuwa Muislamu kakudhalilisha, bado wewe unaambiwa wewe ndio uwe msamehevu wa kwanza, usirudishe. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu llaha adwan bighairi ilm. Enyi mlioamini, msiwatukane wale ambao wanaabudu Mungu mwingine asiyekuwa Allah, msiwatukane. Hairuhusiwi kuwatukana wao, wala hairuhusiwi kuwatukania Mungu wao, hairuhusiwi, hamna msamaha.
Ina maana tumepewa sisi fursa ya kusamehe mtu aliyokutukana kabla hajakutukana. Yaani msamaha wako kumjibu mtusi wako, Mwenyezi Mungu amempa mtu msamaha yule anayekutukana wewe kabla hajakuomba radhi, wewe unamsamehe. Kwa nini? Umeambiwa usimtukane anayeabudu Mungu asiyekuwa Allah, wala usitukane Mungu wake yeye anayemwabudu, hata kama awe ni nani. Wewe usitukane, sio kazi yako. Huu ni usamehevu katika Uislamu. Sio dini ya vurugu, sio dini ya maneno mabaya, sio dini ya ugomvi, dini ya msamaha, dini ya kusamehe. Ndugu zangu, katika kusamehe huku tunaona pia kuna baadhi ya maeneo ambayo Muislamu anaweza kupambana nao katika maisha yake. Anakutana na Muislamu mwenzie ana shida, anasema Mtume Muhammad sallama, man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati. Yani wewe ubebe shida za wenzako. Mtu ana shida kuwa naye, mtu ana shida msaidie, na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Waman yassara an mu'asirin yassara Allahu lahu fi dunya wal akhirah. Wewe ukamwona mtu ana shida duniani ukamsaidia, Mwenyezi Mungu anakusaidia wewe shida zako akhira. Lakini vile vile waman nafasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama. Ukamtolea shida, ukamtolea dhiki aliyokuwa nayo Muislamu mwenzio, Mwenyezi Mungu anakuahidi atakutolea dhiki yako siku ya Kiyama. Yote hii ni dini nyepesi jamani. Inna dina yusrun, dini ni nyepesi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yassiru wala tuassiru, fanyeni wepesi wala msifanye uzito. Yasiru wala tuasiru, msifanye uzito wa mambo, hata kauli zenu. Mtume akasema wabashiru wala tunafiru, toeni bishara njema. Penda kumpa taarifa mtu nzuri. Wako watu tabia zao hupenda kutoa taarifa mbaya kwa mtu ili amuudhi. Yaani wewe ukiwa mbele yake anakutafutia jambo gani la kuudhi wewe, anakuambia ili ukasirike. Mtume amekataza huo, ni fanya msamaha. Kama kuna jambo linalomuudhi mtu usiseme. Kama una kauli njema mwambie mtu kauli njema. Tena Mtume Muhammad sallama baada ya kuona kuna aya inasema kwamba qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Kauli njema, kauli nzuri, maneno matamu, maneno mazuri yanakuwa bora kuliko sadaka ambayo itaambatana na maneno masimango au maneno machafu au kashfa. Kwa hiyo kauli yako njema tu inasaidia kuwa na nafasi ya sadaka. Ndio maana tukaambiwa hata kauli njema, bashiru wala tunafiru, toeni bishara njema, mpe taarifa mtu nzuri. Ukiona una rafiki yako unampigia simu, tafuta la kuongea, mpigie simu, halo, salamu aleikum bwana, kuna jambo zuri nakwambia. Ahe, niambie jambo gani? 1 2 3, alhamdulillah. Lakini wewe unaona jambo, ehe, ngoja nimlipue sasa hapa, nampasha. Unaanza kumwambia bwana, jambo lako lile limekwama, hilo limefeli, hilo kuna mtu anasema subhanallah, unamtia dhiki. Tafuta nafasi nzuri, hata kama familia zetu leo, una mke wako, una mme, mnataka kuongea mambo, tafuta muda. Umerudi kazini, mke akutafutia la kukuambia umechoka, umevurugwa au kazini, jambo baya kuhifadhia kidogo, maneno mazuri yatangulie na nini. Msamaha pia wote huu, kaulun maarufu na maghfira. Kwa nini maghfira? Msamaha. Yaani maana yake kauli njema ya kuonyesha wema, kuonyesha kujishusha, kuonyesha wewe mnyenyekevu kwa mtu ni bora kuliko ujeuri, ni bora kuliko masimango, ni bora kuliko kashfa. Kwa hiyo hata mtu wa sadaka atoe milioni 10 na wewe kaongea kauli njema, wewe mwenye kauli njema una thawabu nyingi kuliko watu wa sadaka na kasimanga. Ndugu zangu, nimesema hata kwenye uadui tuliambiwa tuna ruhusa ya kujibu uadui, Lakini bado kusamehe kuna thawabu kubwa kuliko kujibu. Kwa mfano, anasema Allah tabaraka wa taala, faman, yani wewe unaambiwa hata anayekufanyia uadui unao ruhusa kusema labda nimjibu, lakini unaambiwa kumjibu uadui na kumsamehe thawabu zake nyingi kuliko kumjibu. Je, Muislamu achagua kidogo kikubwa? Yaani Muislamu unaambiwa chagua chenye thamani. Thamani ya kurudisha uadui, kakutukana mtu kakupiga, sasa mimi ngoja nimfanye hivi, ambia la tasubu alladhina, usimtukane, msamehe. Haya, kakufanyia kitu kibaya, unataka nawe ujibu, unaambiwa lakini ukisamehe ni bora zaidi kwenu. Waislamu, ninapomalizia nitasema kwa nini ikawa kujibu uadui si bora, kusamehe bora. Na je, ukisamehe faida anapata nani? Uliyemsamehe au uliosamehe? Katika mada hii inajikita sehemu ya kwanza katika maelezo ya namna ya msamaha kama hivi nilivyoeleza, lakini muhimu zaidi ni faida zinazopatikana katika msamaha huu. Sasa faida hizi ndugu zangu zimegawanyika pia sehemu mbili: faida ya mtu mwenyewe na faida ya jamii nzima. Mara nyingi watu wengi wanafikiri kusamehe, kufanya usamehevu, anapata faida yule uliyomsamehe au uliomwachia ile haki yako ikaenda kwake. Wallahi ndugu zangu, mimi nimeangalia research mbalimbali, faida kubwa anayoipata ni yule anayesamehe. Faida ya kwanza anaipata mtu nafsian, saikolojia. Mtu ambaye mizigo anabeba haitui, ima kaudhiwa hasamehi, ama kakorofishwa ameweka kifuani, kasikia neno kaliweka, hana afya nzuri ya kifua, yani ya nafsi. Saikolojia yake sio nzuri, atakuwa anaumwa, moyo unamuuma, anakuwa anahuzunika, na anapohuzunika, anapoumia, moyo unamuuma, anasababisha mishipa ya damu kusinyaa. Mishipa ya damu ikisinyaa, anapata maradhi ya moyo. Je, maradhi ya moyo haya akayapata sababu yake ni yeye mwenyewe au sababu yake nani? Kimsingi ni yeye mwenyewe, kwa sababu Mungu amesema samehe ili uwe salama. Wewe ukusamehe, ukabeba ule mzigo, ukawa nao, alafu bahati mbaya sasa mtu ukiwa hujamsamehe, yeye anakuwa na furaha zaidi kuliko wewe ule ambaye hujasamehe. Anakuwa na furaha mbele yako, anacheka, anakula vizuri, analala vizuri, anakutana na mke wake. Wewe ambaye usamehe, ukimuona unakasirika, unahuzunika, unachukia, unavimba, unafura, maradhi yanakupata. Kwa faida ya kwanza ni sihiyan, tena nafsiyan. Na ugonjwa mbaya duniani mkubwa zaidi ni ugonjwa unaotokana na mambo ya moyo, pressure, ni mambo ya ugonjwa wa moyo wenyewe na nini, nafsi. Sasa ndugu zangu, kama Mungu amekwambia kuwa na afya kwa kusamehe, wewe unakubali kutokusamehe ili uwe una maradhi. Lakini matarajio mengine kwako wewe mwenyewe ni maslahi duniawia, masalihi duniawia. Leo kuna mtu hutamsamehe leo, lakini binadamu tunaishi kwa kutegemeana. Naye katibu wangu hapa ni mtu wa jamii, wanasema wao al-insanu kainun ijtimai. Mwenyezi Mungu nini, wanasaikolojia na wanajamii wanasema mwanadamu ni mtu ambaye kiumbe hawezi kuishi peke yake, lazima aishi na viumbe na watu wengine. Ina maana mwanadamu ili aishi lazima awe anaweza kuuza ili wengine wanunue, anaweza kununua ili wengine wauze, anaweza kujenga wengine wakajengewa, au akawa akatuma mtu, akatumwa, akafanya kazi, akafanyisha kazi, akapata mshahara, akalipa mshahara, akakopa, akalipa, akafanya nini. Yaani maisha ya mwanadamu, mzunguko wa transaction zake zote lazima kuwe na watu wengine ambao wanamsaidia. Leo unasema nataka mfanyakazi wa kunisaidia nyumbani, uko peke yako dunia nzima, dunia nzima peke yako, anafanya nani kazi yako? Nataka mimi niombe kazi, uko peke yako, unafanya kazi kwa nani? Nataka nimlipe mtu, ninunue kwa mtu, nikope mtu na shida nimkope nani? Na uko peke yako dunia nzima. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu ni ya kutegemeana. Kwa hiyo unaposamehe sasa, unaruhusu mzunguko wa maisha uje kwako.
Kuna siku kwako, siku kwake. Yaumun laka wa yaumun alaik. Siku alaik, wewe unasema mimi sikusamehi, sawa. Leo laka unakusamehe mtu, lakini kesho kutwa wewe umekosea sasa. Na umekosea ukoo ule ule wa ambao wewe hukuwasamehe. Ndugu zangu, kuna magomvi mtaani huko ya ukoo, kwamba kuna ukoo huu umefanya kosa sehemu fulani, wale wanasema hatusamehi sisi, hatusamehi. Sawa. Siku ya siku katika kuendesha gari unamgonga mtu wa familia ile kule, na sisi hatusamehi. Unaanza hapa tuzungumze. Nyie hamkutaka tuzungumze mlipokuwa mna shida nyie, na leo na sisi tuacheni, msitulazimishe kusamehe. Kwa kusamehe pia unajipa nafasi wewe ya siku ukikosea pia usamehewe. Faida yake kwamba unajenga mazingira ya watu kukusamehe wewe, kwa sababu huwa una tabia ya kuwasamehe wenzako. Hiyo faida ya kwako wewe moja kwa moja. Faida ya tatu, unapata wewe kupata faida ya kusamehewa na Mungu. Mwenyezi Mungu anasamehe pia watu ambao wao wanasamehe. Niliwahi kutoa muhadhara pia katika membari hii pia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, cha kwanza kabisa amejisifu yeye kuwa msamehevu. Al-Afu, jina lake, ismu min asma'ihi wa sifatu min sifatihi. Miongoni mwa majina yake na sifa yake ni usamehevu. Sasa Mwenyezi Mungu akisamehe wanaomuasi, wewe unakuja kusamehe aliyekusema, nimesikia fulani kanisengenya, hutasamehe. Lakini Mungu, kuna watu wamemuasi. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, anawaambia waasi. Mwenyezi Mungu anaongea na waasi. Angalia usamehevu wa Uislamu. Enyi mliokuwa mmeasi, enyi mliokuwa mmechupa mipaka kwenye mambo ya kufanya ukorofi wa duniani, la taqnatu min rahmatillah. Angalia maneno mazuri ya Mungu anawaambia waasi waovu, lakini bado Mungu akiongea nao hawa waovu bado anaongea lugha ya upendo, kwa maana anajua huenda wakawa wema baadaye. Wewe mtu akikuudhi, nadhani utamtukana, utamdhalilisha, hutataka kusikia lolote kwake. Ya ibadi, tena ya ibadi, enyi waja wangu. Yaani lugha nzuri ya kama vile unasema wanangu, enyi waja wangu, ya ibadi, takhsis, tamlik, intimaa, alwala, yani nyie wa kwangu, hata kama mmeasi lakini bado nyie ni wa kwangu. La taqnatu min rahmatillah, mimi na rehema nyingi, mmeshafika hapo, rudini nyuma, sahauni yaliyopita, anzeni ibada. Huyu ni Mungu msamehevu, anawaambia watu waache maasi sasa, imetosha, rudini kwa Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Haya, we nani ambaye unasema nakomaa usamehe watu, ufanye usamehevu? Mungu aliwaumba watu anasamehe. Sasa hapa tunajifunza kupitia tabia ya Mungu mwenyewe, tabia ya kimungu ya kusamehe. Jamani, wasamehevu wote wanafanya kazi ambao wanaifanya Mungu mwenyewe. Ala tuhibbuna yaghfir Allahu lakum, mnaambiwa Waislamu, nyie ambao mnataka kusamehe, hampenda nyie Mungu awasamehe? Kwa faida ya kwanza na ya mwisho kubwa kuliko zote ni wewe kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu kwa kusamehe wenzako. Lakini lingine linakwenda kwenye jamii. Baada ya kuwa faida zako zimekwisha, jamii inafaidika vipi na msamaha wako? Wewe unaposamehe watu, kwanza watu wanakuchukulia wewe ni mtu mwema. Mtu mwema usamehe. Kwanza mtu alijua kwa kosa hili lilomfanyia huyu bwana atanipeleka mahakamani, kosa hili lilofanya mimi jambo hili atanipiga, hatoniacha, kosa hili lilomfanyia huyu mtu atanitukana, atanidhalilisha mbele za watu. Lakini ukasamehe, yule mtu atakuwa kama haamini vile, kwa hiyo kanisamehe, haamini. Kule kutokuamini kwake ni ibada. Kule kwamba hofu inamwingia, da, nitegemea kuja huku kunipiga, kunishtaki, kunikamata. Leo nakwenda kumwambia ndugu yangu, nakuja kusamehe, mimi yaishe. Angalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ambayo mtu alikuwa akitupa kinyesi, kila akiamka kinyesi mlangoni, kila akiamka Mtume kinyesi kiko mlangoni. Mtume amevumilia muda mrefu, kila akiamka alfajiri anakuta kuna kinyesi. Siku ambayo kinyesi hakikuwepo, Mtume aliamka kwenda kusalimia yule jirani yake.
Kwamba jirani yangu leo vipi hajakuja kuleta salamu hapa, vipi? Kuna nini leo? Akachukulia dhanna alkhair, dhanna hasan, kwamba huyu mtume anasema huenda labda ana tatizo, mbona hajakuja nyumbani kwangu? Alipofika anagonga, anawaambia yule bwana anaumwa. Kumbe nani anagonga? Mtume Muhammad. Mama yangu wewe, du, tena anakuja leo siku naumwa, nimemfanyia maudhi muda mrefu, leo itakupata chimbika hapa. Anaogopa hata kuingia uvunguni kwa sababu amefanya maudhi mengi kwa mtume. Bado mtume anawaambia, jamani, vipi jamani, naomba mnifungulie nimsamehe jirani yangu. Wakaambia mtume anataka kuingia, tumruhusu. Sasa itakuwaje? Basi mruhusuni tu, maana ishafika mlangoni. Wanamruhusu mtume, anafika anambia, jirani yangu vipi, habari za asubuhi, leo sijaona salamu, vipi mzee, uko wapi? Wewe ndugu yangu, jirani yangu wewe. Mtume, samahani mtume, mimi akamwambia, hayo yameshakwisha mzee, yameshapita. Wewe jirani yangu kuja kusalimia, maana nimeona leo hujakuja kunisalimia mimi, ikawa nije mimi, maana nilikuwa nakusudia kwamba kila siku ukija kunisalimia hii ni salamu. Akajibu swali moja, hivi kabla hujakuja kwangu kuna mtu unaenda kwake kabla yake? Anasema hakuna. Ina maana mimi unanipenda kuliko mwingine yote, unanitembelea kwanza kabla hata jamaa zako. Tumseme Mtume Muhammad sallallahu ala rasulillah, kwamba wewe ukiamka ziara yako ya kwanza unakuja kwangu, mimi nafarijika, naona huyu ni ndugu, hata Muislamu mwenzangu. Mtume anasema hakuwahi kuja muda huo kunitembelea, wa kwanza ni wewe, umewazidi hata Waislamu, hawanigongei mlango muda huo. Lakini pia wewe umekuwa mwema kwangu kuliko ndugu zako, huwatembelei kwa muda huo, unaanza mimi, umenipa kipaumbele. Nimeona leo jirani yangu hujakuja, mimi nije. Wallahi lazim jirani akaona du, kwa mtu wa kawaida leo angekuja hapa kuja kulipiza kisasi na vita ifanyike. Kinyesi kila siku kila siku, leo nimeacha, anakuja kunisalimia mimi. Ina maana ilikuwa ile ni salamu. Mimi nijua maudhi, kero, nijua namkera mtume, na muudhi, na muumiza. Kumbe mtume akachukua take it easy, akachukulia wepesi. Leo kaja basi. Leo vipi? Leo kaja. Leo hajakuja vipi huyu? Mbona hajafika leo? Akikusudia, ina maana leo tumekuwa marafiki. Lakini bado mtume akamsamehe. Inasemekana katika athar kwamba baada ya msamaha huo yule bwana alisilimu kwa kuona sijawahi kuona kiumbe ambaye kwa muda mrefu nimemfanyia maudhi, siku ambayo sijamfanyia maudhi anakuja kunisamehe. Itegemea kuja kupigana, kulipiza kisasi na nini. Huu ndio usamehe. Faida ya kwanza unapata thiqa, kasbu thiqa binnas, unapata kuaminiwa na watu na kupendwa na kuwekwa katika kundi la watu wema. Kwa sababu gani? Umesamehe pale ambapo watu wa kawaida wasingesamehe. La mwisho katika faida, faida inapatikana katika dini yetu ya Kiislamu. Unaposamehe ndugu zangu, unapofanya maisha yako yakawa ni usamehevu, unapata kuonyesha dini ya Kiislamu asili yake ni wepesi, asili yake ni msamaha. Ndio maana ikasema wa injanahu lisilmi, unapigana vita na mtu akasema amani amani, pale pale upanga ulikuwa hivi, uishie hapo hapo, usimalizie. Kutafsiri neno hili itokea katika vita moja, sahaba nadhani itakuwa Omar, imefika mahala mtu akamwambia ashhadu an la ilaha illallah, yani ameshaua watu wengine, yule adui kaua Waislamu wengine wengi tu, lakini katika vita akafika mahala Saidina Omar kashamtia kwenye kilengeo, anataka kushusha ule upanga wake, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna, kisha kwa Muislamu tayari. Akaambia muongo, umeona upanga na silimu, akamkata. Mtume hakuna siku alikuwa mkali kama siku hiyo. Alikasirika Mtume akamwambia, ya Umar ataktulu musliman, ya Umar unamuua Muislamu? Akasema Mtume sio huyu mtu kaona upanga ndo kasilimu hana wote. Akamwambia afatahta qalba, umefungua kifua chake? Kwani kuna muda maalum wa kusilimu, kama muda huu unatakiwa usilimu, muda huu usisilimu. Ndugu zangu Waislamu, hapa Mtume amekasirika kwa sababu Omar pale alitakiwa wa injarahu lisilmi fajnah, pale pale akitaka amani mtu mpe amani pale pale, fajnah.
Hajasema saufa tajnah, au satajnah, fajnah nafsi alwaqt, in janahu lisilmi fi nafsi alwaqt fajnah lahum, fajnah. Wewe Umar unaua Muislamu, huyu kasasilimu, unamkata upanga. Akasema huyu alikuwa kasilimu, baada mimi kumpata na namkata, akaogopa upanga, akaamua kusema ashhadu, akaambia hapana, afatahta qalbahu, umefungua moyo wake ukaona. Umar anatubu pale, oh, nimefanya kosa. Sasa angalieni, adui yako unamsamehe wakati wa vita na ameshakuua wewe, unamwambia wewe nakusamehe. Ndugu zangu Waislamu, hapa faida ni Uislamu, unapata faida ni dini ya msamaha, dini ya usamehevu, ili tuishi salama na wenzetu hata wasoko Waislamu. Kwa maisha haya ya usamehevu, Waislamu wengi wamekuwa Waislamu kwa sababu kuishi nao kwa wema, kuwasaidia, kuwasamehe, kuwahurumia. Kwa kumalizia kisa hichi, tumalizie kuongea kisa cha Taif. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad alayhi afdal salam, alikuwa akienda kufanya taabud, lakini baada ya kufika katika Taif, akirudi huko anapigwa mawe, anazomewa, anafukuzwa, anafanya nini, yani anakwenda kule anafundisha majini. Walikuwa wanasoma ile wa isarafna ilayka nafara min aljinni yastami'una ilayka alquran, hiyo falamma hadaru qalu ansitu walamma qadaw wallaw ila qaumin mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Hao majini wakisoma Taif kule kwenye mitende, Mtume akirudi anapigwa mawe, anazomewa. Siku ya siku Jibril anakuja kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ewe Muhammad, nakuomba sana, nakuomba sana, hebu sema tu, Mwenyezi Mungu anakuuliza nini tufanye? Nini tuwafanye watu hawa? Tuwapige, tugeuze ardhi juu chini, tulete upepo mkubwa uwabebe ukawatupe kijiji cha jirani, tushushe mvua ya mawe, au tufanye nini? Tupe amri Mtume. Jibril siku hiyo amekuja na mbawa 600. Wallahi, katika usamehevu wa Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisemaje? Asa an yukhrija Allahu min aslabihi man ya'budu Allah, usiwafanye chochote. Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Mwenyezi Mungu wasamehe hawa, waongoze watu wangu hawa, hawajui walifanyalo. Huenda siku ya siku wakazaa watoto ambao watamwabudu Mungu. Kwa hiyo si lazima adui yako azae adui. Inaweza kuwa adui yako akazaa rafiki. Leo kuna maswahaba wangapi kutokana na wazazi wao ambao hawakuwa Waislamu? Siku ya siku hata kama walikuwa wengine sio Waislamu, kina Omar walivyosilimu wakawa wana nguvu katika Uislamu. Kwa hiyo usimdhuru adui ukitegemea ni adui tu, unadhuru na kizazi ambacho kingepatikana kisingekuwa adui. Asa an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah. Huenda tukiwaua hawa tumeua na kizazi chao, tuache wawe hai, uadui wao utaisha kuzaa watoto ambao watakuja kuwa waumini. Mtume anafikiria mpaka kizazi cha baadaye, generation, the future generation, kwamba kuna watu watakuja baadaye huko, kupitia hao watamwabudu Mungu. Unajuaje kama sio wewe miongoni mwao? Huenda miongoni mwa hao waliozaliwa ni wewe, huenda miongoni mwao ni mimi. Wangeuliwa wale, basi tusingekuwepo wengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba dini yetu ni dini ya asamaha. Nimesema hapa jamani, amenikumbusha shekhe wangu hapa, alikuwa ni Usama, yule sahaba aliyemkata mtu alikuwa ni Usama, kwa maana amenikumbusha. Naam, kwa huyu kitendo kikubwa kwamba ilikuwa kwamba anapigana vita, kachukia huyu mtu kaua watu wengi, kaua yule, kaua yule, kaua yule, akamtafuta mpaka akampata. Alipompata, ashhadu an la ilaha illa, wapi wewe muongo? Akasema mimi nakumaliza. Alikuwa akishampania, alimpania sana. Mtume anataka tupanie watu, usimpanie mtu. Hii akaambia umekosea, fanya kidogo istighfar kwa sababu umemuua mtu ambaye kishasema shahada. Kwa hiyo miongoni mwa usamehevu wa Uislamu, kuua Muislamu hairuhusiwi. Ndio hapa ilikuwa amesema shahada la ilaha illallah, akaamua akamwambia akataka musliman, unamuua Muislamu. Huyu kama unaopanga afatata kalbahu, umefungua moyo wake.
Yote hii ni makadirio ya Uislamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi kuwa dinu asamaha, la ikraha fi din, hakuna kulazimisha dini. Inna ma'al usri yusra, kwenye uzito kwenye wepesi, wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, hakuna uzito kwenye dini. Yote hii ni dini ni nyepesi. Ukifanya dini kuwa nzito, wewe itakushinda mwenyewe. Jamani, naomba niishie hapa kwa leo, na inshallah utanipa utaratibu mwenyekiti, kama kutakuwa na bashara mawazo kidogo kama swali au kama mtakuwa mnaweza mkamalizia wenyewe kwa Bashraf, basi inshallah mimi nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.